DiamondPlatnumz mwana HAS_BILLION ameshambuliwa sana mara baada ya kuweza kuvaa nguo ambayo inaonekana imetoboka, imechanika, kwa sababu kama ni kutoboka pia sio kwa ukubwa ule, inaonekana imechanuka na imechanika upande mmoja,
Noma sana. Iko kwenye fashion.
iko kwenye fashion.
Mhm.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kumshambulia sana, wanasema Diamond Platnumz siku hizi ameshindwa kutambua mpaka vitu ambavyo anavyo, anaamua kuvaa nguo ambazo zimechanika.
Mm. Mm.
Nadhani pia ambao wanatazama hii picha wanaweza kawa wanaona hii nguo ambayo inaonekana
Pamoja na hiyo video unaweza ukawa unaona, maana kuna video ambayo imesambaa mtandaoni akiwa anaongea kuhusu masuala ya kwenda kuperform nchi fulani kwenye show.
kwenda kwenye show. Yes, sasa kitu ambacho mimi nimejaribu kukiangalia kwa baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuongea ni namna ambavyo wao wameweza kutoa maoni yao.
Mm.
Hii nguo imekaa vipi kwako?
Mm.
Kwanza imekaa vipi?
Ile kwanza hata kama ni fashion, sio fashion ya bega moja eh. Unajua nguo ile kwanza ni sweta ile wanaitwa pull neck.
Polo neck.
Na kwake ni nyeusi lakini imechanika. Kifupi tu ni imechanika. Hata pale alivyokuwa anaongea kwenye hiyo video ukimwangalia kashika simu anajirekodi, kuna muda kabisa tobo unaona kwamba hapa imetatuka. Uzi kabisa umetoka, kwa herufi kubwa imetatuka.
Imetatuka. Tuje kwenye uhalisia.
Mhm.
Kwa upande wako wewe unahisi alikuwa hajaiona
Mm. Alikuwa ameiona, ila ni kawaida kwamba anaonesha kwamba Watanzania hata mimi navaaga nguo ambazo zimeisha situpagi.
ama ni kiki?
Hapana, sidhani kama anatafuta kiki. Yule, yani kwa upande wangu mimi naona kama vile ni ameamua tu kuzilisha maisha yake ambayo anaishi nyumbani, kwamba ni jambo la kawaida.
Kwamba ni jambo la kawaida. Kuna watu ambao wanafuatilia sana fashion wanaweza katuambia, lakini pia swali lilikuwa ni moja ambalo mitandaoni nimeangalia nikaangalia pia ambao wamepost posti kabla mimi kuiweka hewani.
Mm. Mm. Mm.
Anauliza, mfano hapa kuna mtu wangu kabisa hapa anauliza swali, je, hii nguo imechanika ama ni fashion?
Mhm.
Swali likawa limeanzia hapo.
Swali liko hapo.
Hii nguo imechanika ama ni fashion?
Na ukiangalia Diamond ni mtu wa fashion. Sasa anauliza imechanika au ndo zile fashion zetu?
Na ndo ambapo ameanza kuchanganya watu.
Mhm.
Lakini pia ukija kuangalia, Diamond ana nguo nyingi.
Ana nguo nyingi sana.
Kwa nini amue kuvaa nguo ambayo imechanika?
Nimekwambia anaonyesha uhalisia kwamba maisha anayoishi achagui kwamba atavaa nguo hii ikichanika aitupe. Unajua watu wasanii kwa sasa hivi akiona nguo imechanika sio kwamba anashona, ni anatupa. Kuna baadhi ambao wanashona na wale wakubwa. Ukiangalia kabisa Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hawezi kusema Diamond nguo yake ikitoboka hata kidogo tu anatupa au anafanya tambara la deki. Lakini yeye kwa halisia alionyesha kwamba imechanika tena begani na sio padonchu, ni pakubwa tu.
Mwana HAS_BILLION Mlebongo amesema imechanika.
Mm. Mm.
Mimi sitaki kusema imechanika.
Sheni. Wewe ni fashion.
Yani ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza. Diamond Platnumz sasa hivi anajitahidi kwenye masuala ya fashion.
Mm. Yep.
Yeah, na nadhani tokea amekaa karibu na Jux, naona kama vile Jux amemrishisha vitu kadhaa Diamond Platnumz.
Mhm.
Kwa Tanzania, ukisema nitajia wasanii top 10, wasanii kama 10 bora, jina la Jux kwenye upande wa fashion huwa linaingia.
Mm. Hilo linaingia.
Na Diamond Platnumz ana ukaribu sana na Jux. Kwa hiyo nadhani pia huenda ikawa ni fashion, ikawa haijatatuka.
Mhm.
Sitaki kusema imetatuka wala ni fashion, lakini kuna watu ambao wameweza kuulizwa hivyo.
Imetatuka.
Labda tuwaangalie wao wanasemaje. Mwana Hazmeni, tuambie hii nguo ambayo unaitazama wewe imetatuka ama ni fashion? Lakini pia tunaweza tukaungana na baadhi ya wanahazmeni ambao pia wameshatoa maoni yao, au unasemaje?
Mhm.
Wewe umeshasema imechanika,
Imetatuka, imeachia.
imeachia.
Mhm.
Kutatuka kwani ni kitu gani na kuachia ni kitu gani?
Ni kutatuka ni kwamba sio kuchanika. Kuchanika ni ile umepita ukajikwaa ikachanika. Lakini kutatuta bwana ni ile pull neck aliyoivaa yeye. Zile pull neck zina tabia ya kuachia uzi. Na zikiachia pale inakuwa imetatuka. Sasa ya, lakini kwa watu wengine wanaweza kusema kwamba imechanika.
Inafumuka, inajiachia. Okay. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiuhalisia inabidi tuvielezee kwa mfumo huo.
Mhm. Mm. Kwa mfumo huo ya.
Okay, sawa. Labda nimwambie tu Mwana HAS_BILLION, watu wametoa maoni na watu wamekuwa ni wengi sana.
Mhm.
Na miongoni mwa watu ambao wameweza kuachia maoni yao, kuna mtu amesema hivi, jamani ila Mondi si ana hela.
Mm. Mhm.
Kwa nini amevaa hiki ambacho amekivaa?
Ndio hapo mwanzo nilipokuambia kwamba ni msanii mkubwa ana hela, ila tu kaamua kwamba kuwaonesha kwamba kutudhihirishia hata nguo ikichanika mimi situpagi navaa.
Mrembo wangu amekuja akasema hivi, imechanika bana.
Imechanika. Kwa hiyo anakuambia bana, imechanika bana.
Imechanika bana, sio bana bana. Then akasema hakuna fashion ambayo inaonekana imefumuka kabisa hiyo.
Hiyo ukiangalia imetatuka kabisa, kabisa kuna kiuzi kimeachia.
Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba ni njia ya kutafuta kiki ndio ya trend.
Baadhi ya watu.
Yeah, na ni kweli leo tunamzungumzia, watu wengi wanamzungumzia pia.
Alafu leo ukiangalia ni siku ya wajinga duniani.
Ah, okay. Kwa hiyo anaweza kawa ameamua kufanya pia.
Tarehe 1 mwezi wa 4, labda ameamua kufanya hivyo kwa kufurahisha watu au kuona watu watasemaje, lakini leo ni sikukuu ya kitu fulani.
Jamani, hali ni ngumu. Yaani hali ya maisha ni ngumu, sio mchezo. Msishangae. Huenda kwenye zile za kubadilisha badilisha, hiyo ndio ilikuwa imebakia amevaa. Ni maoni ya watu.
Hapana. Kwa Diamond sidhani kama ni hali ni ngumu. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu tayari kashapokea ubalozi wa kitu fulani. Kwa hiyo sidhani kama anadili nono tayari hapo alipo.
La kupata dinguo. Kuna mtu ambaye amesema kwamba jamani, nipeni dakika chache naenda kumuuliza Martin Kadinda.
Oh.
Tunafahamu ni mtu wa fashion, anayejua mitindo. Kwa hiyo ameenda kuulizwa wajue kama je, imechanika ama imetatuka ama ni fashion. So ni mtu pia ambaye ameweza kusema hivi, lakini kuna watu ambao wamejitokeza kusema mimi sijui.
Sijui.
Kwa mfano na mtu anaitwa Official Katotolea anasema mimi sijui. Lakini kuna mtu mwingine amesema labda hakuona.
Hakuona.
Yaani amevaa hakuona.
Unajua ukiwa kuna mawili, kuna ile ya kuona, akaja kuona baada ya kuposti watu wanananili sana ndio akaja kuiangalia vizuri, akashindwa kufuta pia.
Na akashindwa kufuta pia.
Au kaangalia kutokana na siku ya leo ni siku gani, akaamua wacha ni nani.
Bwana, kuna mtu anaitwa Luago Baraka. Nadhani Luago halafu Baraka. Anasema hivi, ni fashion kwani hata mimi ninayo ya sample hiyo.
Ni fashion kwamba ukiinunua unainunua ikiwa iko hivyo hivyo kama vile imetatuka imechanika.
Lakini pia ni moja kati ya comment ambayo ameitoa. Nadhani comment ni ziko nyingi na kila mmoja anaweza akatoa maoni kulingana na kile ambacho anakiona.
Yeah.
Lakini uhalisia haiondoi kile ambacho tunakizungumza ya kwamba watu wengi wamejitokeza na kuweza pia kutoa maoni yao. Kuna ambao pia wametoa maoni kwa muonekano. Kuna ambao wanakuambia da, ila Diamond ni mbaya jamani, sema hela tu. Ni maoni ya watu.
Diamond
Ni mbaya jamani, sema hela tu.
kishakuwa na hela ni mzuri bwana.
Hakuna game mtu mbaya.
Hakuna aliye mbaya.
Lakini issue ilikuwa ni fashion, either imechanika ama ni fashion. Na Mwanasbion of course tutakuwa tunakusogezea sisi karibia kila ambacho tumekipata, ili endelee kukipokea pia masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Na hayo ni baadhi ya maneno ambayo yamejitokeza kama sehemu ya comment kulingana na kile ambacho kimejitokeza kwenye hii video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.